Sahau ujue.
Kwa hivyo ulivyonenepa hata siwezi kukusahau.
Eh.
Mchumba wangu tena nikusahau, eti baba mtu.
Ah.
Jamani, mambo ya zamani.
Ah.
Kwa tulikuwa tunaitana mke na mume, mara baba mtu.
Bwana. Ah.
Bado uko huku huku jama eh?
Ah, mi nipo huku. Ah, huku nipo sana.
Ah.
Sina kijumba changu hapo.
Ah, kumbe.
Na kijumba changu sasa hivi nimetulia tulia tu pale.
Eh. Mm.
Hasa hata natoka naenda wapi bwana?
Umezoea maeneo ya huku lakini.
Ah, huku nishazoea na washikaji zangu huku, familia ipo huku.
Ah, sasa hivi umeoa?
Sasa hivi nimeoa.
Una watoto wangapi?
Ah, wawili tu. Ah, mbona jambo lilikuwa kubwa, watu tumeenda makanisani huko tukakodi ka ukumbi kale cha pale ile bwalo ile.
Ah, ndio.
Fanya sherehe bwana.
Basi utulie naye, usimsumbue dada wa watu.
Asa wewe hata unavyonijua mimi ni msumbufu bwana.
Ah, siwezi kujua kama umebadilika.
Ah, sema wao unazidi kuwa mweupe ujue.
Mimi amna kawaida.
Eh.
Kwani ndo nimezidi jamani?
Ah, wewe umezidi kuwa ujue tofauti na kipindi kile.
Mimi naona niko vile vile.
Ah, we jiangalie vizuri au mwambie mtu yoyote ambaye tulikuwa naye kipindi hiko.
Sawa kukutana na watu.
Sasa hivi atasema kabisa yeye umekuwa nanili.
Leo yenyewe kukuona wewe kama bahati tu.
Ah?
Eh.
Ah. Hasa huku ulikuwa unaelekea?
Mimi naenda kuangalia kuna mashamba hapo kati.
Ah, huku chini huku.
Eh, huku chini.
Ah.
Mm.
Ah, haya bwana, mimi bwana na kinanili changu pale cha matunda matunda ndo nilikuwa nimetoka kuweka sawa, kuna dogo nimemwacha.
Mm. Mm.
Niingie hivi kwanza nikaangalia harakati nyingine.
Basi haina shida. Acha mimi niende hapo kati, nikirudi nafikiri naweza kupita.
Ah, wewe hivi wale mashosti zako siku hizi unaonana nao wale?
Wale mmoja tu ndo nawasiliana naye, lakini wale wengine wote hata sio wako wapi.
Hata huku sijaona mdani. Watu wengi wamepotea potea huku.
Ah, si unajua watu wakishamaliza tena shule wana mambo mengine tena. Kuonana inakuwa aghlab sana.
Inakuwa shida.
Mm.
Ah, ila na mimi uje sometime.
Haiwezi, yaani siku haziwezi kurudi nyuma hata siku moja. Hilo ndo tatizo, lakini ukikumbuka mwenyewe unakumbuka, unamisi, lakini ndo haiwezekani.
Ah, ndio hivyo bwana, haiwezekani yani.
Eh,
Hata ukisema ule uchumba uwepo sasa hivi unakuwa uwezekani. Kiangalia kama hivyo sasa hivi nami mwenyewe na mke, umeona bwana, na watoto na nini.
kweli inakuwa haiwezekani. Ndio.
Ah, ila ni kipindi fulani kukikumbuka hivi.
Eh.
Ah, unafurahi. Mimi washikaji zangu wale wale. Mimi nipo na wanangu akina Nanga, akina nani, nipo nao.
Eh. Eh.
Basi wewe hapa mimi ninavyoona hapa tutaonana tu.
Eh. Aya, hamna shida.
Sababu tutaonana.
Haya. Basi hawa salimia watoto.
Aya.
Ah, bora wewe una ugoro.
Oh, shida.
Ah, wangu nataka niweke hivi na mafua ya ghafla rafiki yangu.
Sasa ndo mimi uniombe ugoro nanga.
Kwa nini huwezi kutembea nao?
Sasa mimi wa nini ugoro?
Wewe ugoro wewe unautumiaga hujui unautumiaga kwa nini?
Mimi mwenzio sasa hivi unavyoniona. Sigara nimeacha, bangi nimeacha, hayo mambo sijui ya nini pombe yenyewe sinywi. Uje uniambie mimi habari za ugoro, ugoro ndo inakuwaje tena kuhusu ugoro?
Eh. Shetani akizeeka anakuwa malaika safi. Hiyo nzuri hiyo. Nzuri hiyo.
Kweli tena?
Nzuri. Basi mimi nimekaa hapa najua kabisa mtu atakayesogea hapa ni Jose. Na Jose chapu tumia ananigea ugoro. Mafua yananisumbua rafiki yangu mpaka kichwa kinanigonga hivi mpaka naona sasa shughuli zangu zitakwama. Eh, sasa ugoro.
Sasa mafua hapo. Hapo tafuta nanili mbadala mwingine.
Hapo dawa za chenga chenga.
Na ugongo. Nasikia ile ukiipiga ile moja chap cha.
Pombe si unywe.
Ah, mimi sinywi ila si nakuelekeza na tiba.
Haya tiba.
Tiba fulani hivi ya asilia hiyo wenyewe wanaita.
Bwana dawa ya chenga chenga gongo hapana. Eh, gongo saizi najua hili.
Alafu sasa eti sio kila ugonjwa wa kusema unatumia madawa madawa haya.
Ah.
Haya yanakuwa sio mazuri.
Kwa mafua unaweza ukasikilizia ila kichwa kinagonga.
Unasikilizia tu kama hivyo, labda njia asilia unatumia hivyo gongo nini unakunywa tu au pombe kali yoyote. Unaipiga tu hivi chap chap.
Nakubali.
Alafu unasikilizia hivi.
Nakubali.
Bwana, Akati na nimetoka zangu gengeni na kuja hapa.
Mm.
Simekutana na nani? Azama.
Azama pembe. Wapi?
Hapo hivyo kati hapo.
Kaja huku? Azama kaja huku?
Nimekutana.
Kaja na gari gani?
Nimekutana. Gari wapi bwana? Hapo wenyewe nimekutana naye ananiambia anaenda mashambani, sijui anaenda kuulizia kibarua yule.
Wewe Zama doni.
Yaani ngoja. Kwanza mimi nimemkutana.
Azama doni.
Nanga wewe naye unakuaga sijui na nini rafiki yangu.
Kwa nini?
Mimi nimemkuta anatembea tu. Umeona? Ndio kumsimamisha, mimi si nimemwambia bwana mimi sasa hivi nipo kwenye ndoa yangu na yeye si ajui.
Ah, umebugi, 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 wewe ungemute.
Ujue anachukulia mambo ya shuleni. Kwa nini?
Ungemute ule kwa ubua. Oya, Azama ana yadi ya magari. Azama mjengo anaokaa sio poa. Azama huko anamiliki mashamba kweli. Na ngoja nikwambie, huko kuna shule inajengwa wanasema ya masista yake. Wewe Azama anaula. Yeye nasikia alipata scholarship yule, kumbe akaendaga nje. Kaendaga nje kasoma kule nje, sijui wamefungua kampuni gani rafiki yangu kule, yeye mshua. Basi huwezi amini ananunua ardhi kinoma noma. Umeona kama kule kote wanasema sijui mashamba ya George Bush yake. Sio ya George Bush, sio nani ya kwake.
Zama huyu Zama alikuwa shemeji yako kipindi hiko.
Ah, unasema vipi? Kaka, mimi namjua vizuri na mpaka nakwambia Doni, mimi nimekutana naye. Kwanza kuna sheli moja town. Mimi si kupiga debe town. Ehe, tukaingia sheli. Hivyo ingia sheli, sasa unajua mimi sipendi mtu alete dharau. Namwambia dada weka mafuta, eka mafuta, eki nikampa kubwa. Demu akataka kuleta miausho, mlinzi kaja kanikunja. We, nimelia mshavalangati, si ndo katoka alikuwa supermarket. Kaniita, we nanga. Watoto kwanza wamepoa, mshua kaniita. Dadeki. Watu wote wamepoa. Eh. Nanga vipi, acha vurugu, nanga imeenda imerudi hivi na hivi. Oya, kaongea maneno mengi. Pale pale anasema mfukoni mimi ananigia 500.
Acha.
500,000, 500,000 kanigea. Kachoma watu kwenye pochi. Je, baba kanigea pa. Kanigea na namba ya simu watawasiliana. Ndio siku hiyo mimi nimekaa nyumbani kabla sijaja huku. Mimi unajua dina ule huku kanigea yeye. Ah, mimi nimemwambia tu tauni mimi sipaelewi. Kanigea yeye. Ndio sasa mimi sehemu kule unakuona nimeweka matofali kule. Mpaka wananiambia sasa hivi nimekuwa freemason. Kiwanja kile kanikatia yeye na tofali za mwanzo zile 1500 kaninunulia yeye. Sasa mimi kwa sitaki kusema chochote. Eh.
Zama wewe ujue kuna muda nanga wa masiala na kuna muda wa kuongea ukweli kweli.
Hapo umebugi kweli kumwambia una mke na watoto. Yaani umebugi kumwambia una mke na watoto. Yaani hapo ndo uliko bugi kumwambia una mke na watoto. Hapo ndo uliko bugi serious. Hiyo swala la mke na watoto, da mwanangu umezingua big time. Big time.
Ila si anaweza akaona labda masiala.
Soma siala. Soma siala. Alafu mimi kashaniuliza sana, mimi kaambia mchizi sijaonana naye. Ndio maana mimi sijataka kupata taarifa yoyote.
Hujamwambia kama nina mpenzi au nini?
Sijawahi kuongea issue yoyote.
Kumbe alikuwa ananiulizia.
Ah, wewe rafiki yangu, wewe jao kweli rafiki yangu. Ah, umezingua big time mwanangu. Sema fresh.
Au twende kwenye hayo mashamba.
Hiyo umesikia? Hiyo naambia funika kombe mwanadamu apite. Eh?
Twende kwenye hayo mashamba nikaonane naye.
Alafu unafanya ili
Afu wewe umwambie kwamba yani iwe kama utani.
niwaambie acha nayo.
Ya, au wewe unaona atakuwa anaamini kama
Acha nayo. Acha nayo. Sababu hata mashamba yenyewe mimi nasimamia. Acha nayo. Acha nayo. Mwanangu riziki, riziki kama riziki yako, riziki yako tu. Wewe ukiona kitu hakijapita kwako sio riziki yako, achana nacho.
Yaani mimi nataka nikazuge au wewe
Achana nayo, achana nayo. Wewe ishi maisha yako, si una kigenge kile mwanangu, unaishi. Ishi maisha yako tu. Mbona afu mbona fresh tu kibalia, sio swala la nini utawala. Wewe mwenyewe kwanza una maisha yako vizuri, una kigenge, una watoto wawili wale pale, una mama mtu safi ingawa umepanga, ila ungekuwa naye ungekuwa unapusha hadi mpira. Ah, yule yuko vizuri. Zakiemu pale ana frame hivi. Kama mchengelo. Kwa hiyo weka kwambia anaenda kule, anaenda kwenye mashamba kule. Mimi najua ataenda kule juu kwa hiyo nikaokote.
Nikufate basi.
Ah ah.
Haya.
Aha.